Hamjambo popote mlipo, mwenenu nawasalimia. Natumaini mu wazima wa afya, timamu wa akili na mwili. Hiyo ni baraka na tunu Mungu katutunukia. Leo kwa ujasiri mkubwa na kupeni hii. Sikiliza kwa makini ulipo, usisogee na mwenye kumi ashike kenda. Binadamu wote ni sawa, ni watoto wa baba mmoja. Inatulazimu kupendana, kujaliana, kuthaminiana kwa kila hali, pasina kujali tofauti zetu za kimaumbile, kiimani na nyinginezo nyingi. Kwa leo ningependa kuzungumzia walemavu, hali na sitofahamu kadhaa hivi. Kwa ujumla, ulemavu ni hali ya mtu kuwa na changamoto fulani ya kudumu katika mwili wake kuhusiana na kitu fulani kinachomfanya kuwa wa kipekee na tofauti na watu wengine. Katika baadhi ya jamii zetu za Kitanzania na kote duniani, walemavu wanachukuliwa katika mtazamo hasi, hali inayosababishwa na watu wanaowazunguka ama kwa asilimia kadhaa hivi inasababishwa na wao wenyewe. Hii ni kutokana na kukosa elimu, kujiamini, kujithamini, kujikubali wenyewe, kuona hawawezi kufanya chochote kile kutokana na hali na changamoto walizokuwa nazo kwa ujumla. Ukweli ni kwamba ukiachilia mbali changamoto zinazowakumba ndugu zetu hawa, cha muhimu ni kwamba kila mwanadamu amezaliwa kuja duniani kutimiza lengo na hatima aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu, na amepewa baraka ya kuwa na kitu na talanta special ndani yake. Hivyo ulemavu wa aina yoyote ile usikukatishe tamaa. Kaa chini, tafakari, sikiliza sauti yako ya ndani, maana ndipo itokapo chemichemi halisi ya maisha yako. Ukiona una ulemavu wa aina yoyote ile, mshukuru Mungu kwa alivyokuumba wewe, kwa maana ameweka kitu ndani yako. Ukweli ni kwamba kwa dunia hii ya sasa ya sayansi na teknolojia, inayo nafasi kwa mwanadamu ambaye anatafuta maana halisi ya maisha yake. Kwanza, bila kujali ana hali gani, ametokea maisha duni kiasi gani. Ukitambua hazina ulionao ndani yako, regardless upoje, utakuwa umepata maana halisi ya maisha. Kuna wabunge walemavu, madaktari, wavumbuzi, walimu, wasanii na kadhalika. Je, wewe ni nani ushindwe? Haya maisha ni wewe ujishikilie, mshike mwenzio na mwenzio amshike mwenzie. Ukiachilia mbali hayo yote, ni kweli usiofichika wala kupingwa. Walemavu wanapitia changamoto mbalimbali katika jamii zetu. Kwa mfano, kumekuwa na hali ya mazoea kwamba walemavu hawawezi kufanya kitu chochote. Si kweli. Hii inapelekea kukosa nafasi katika sehemu mbalimbali. Lakini pia kuna baadhi ya jamii zimekuwa zikiwatenga watu wenye changamoto za ulemavu kwa imani potofu. Hii inapelekea uuaji wa kikatili dhidi yao. Je, mimi ni nani na wewe ni nani kuweza kutoa uhai wa mtu? Hata maandiko kutoka katika vitabu takatifu vimekataza. Baadhi ya wazazi pamoja na familia zimekuwa zikiwafungia ndani watu wenye changamoto za ulemavu kwa kuhisi haya mbele za watu, kitu kinachopelekea kukosa haki zao za msingi. Kwa kumalizia tu, walemavu wanapaswa kujiamini na kuaminiwa, kujithamini na kuthaminiwa, kwani wana haki za msingi kama watu wengine ambao hawana changamoto kama hizo walizonazo wao. Na pale wanapohisi kutokutendewa haki, basi jamii yao kwa ujumla ipate sauti katika vyombo husika kama ustawi wa jamii, polisi pamoja na shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, SHIVYAWATA, kutokomeza mtazamo hasi na vitendo hasi dhidi yao. Wana haki ya kuishi, haki ya elimu na haki nyingine zote mbele ya sheria. Kwa pamoja tunaweza, kwani upendo ni kujali. Makala hii imeandikwa na Hamidu Pazia, kusimuliwa na Jenifa Sangawe na kusimamiwa na James Samuel Mbwilo. Wasalaam.